Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV. Leo tumepata ugeni wa Mkojani. Bwana hapa anaitwa Shekhe Mkojani. Kwa mujibu wake akishafika hapa yeye ni shekhe. Kwa hiyo tuko hapa na Shekhe Al-Habib Mkojani ambaye leo ni baraka pia kwa ardhi hii ya hapa viwanja vya Villa Mtoni Mtongani kuweza kukanyaga Mkojani. Sasa tunapiga naye story mbili tatu kwa uchache ili majukumu mengine yaweze kuendelea. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi taala barakatuh.
Al-Habib Mkojani.
Mufti.
Mufti tena. Kwa ambao hawakujui, kwa faida ambayo nakutazama, majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Abdalla Muhammad Nzunda.
Abdallah Muhammad Nzunda.
Naam.
Sawa. Unamzungumziaje Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri na ukaribu wako kwa faida ya ambaye anatazama?
Ukaribu bwana Sheikh Sharifu lazima usomewe dua na uamini ndo mtakuwa karibu. Mimi mwanzo nilikuwa namuona namsikia, nikapata bahati nikakutana naye akanifanyia dua, inshallah ndilo likusudia Mwenyezi Mungu na akanifanyia wepesi. Basi kutoka hapo tukawa tuna mawasiliano ya karibu ya kusalimiana na nini. Leo ni
Nini kilikuwa sababu ya wewe kufika kwa Sheikh Sharif? Yani kitu gani kilikukuta haswa mpaka ukasema kuwa unahitaji dua ya Sheikh Sharif?
maradhi ni siri sasa baina ya mgonjwa na daktari wake. Kwa hiyo haitakuwa vizuri kuweka wazi, lakini miongoni mwa watu ambao nimefanyiwa dua na shekhe katika kutoa hasadi. Hasadi ni nyingi, hususan si watu maarufu, vijichongonzi vinakuwa vingi, watu wanakutazama tofauti tofauti. Haya, mfano tu mtu jana akakurupuka akasema nimekufa, vitu kama hivyo zote ni husuda tu. Huyo mtu si mtu mzuri kwangu. Huwezi kuja tu from nowhere ukasema nimekufa, nimepigwa risasi mbili, nimekufa. Kwa hizo ni husuda pia, kuna muda unamwomba Mwenyezi Mungu akuepusha nazo, sio nzuri.
Tukizungumzia taarifa ya kwamba ilosambaa kwamba wewe umekufa ama umefariki tunaweza tukasema hivyo. Taarifa hiyo ilikupata ukiwa wapi? Uliona hizo clip ama hizo picha zilikuwa zinasambaa ukiwa maeneo gani?
Mimi nilikuwa niko nyumbani nimelala. Kumbuka nilikuwa nimetoka pia kwenye shughuli zangu, nimerudi usiku mwingi nimelala. Sasa simu ya kwanza kupigwa nyumbani ilikuwa ya baba. Baada ya hapo mama naye akapiga. Familia ndo kwanza ilishtushwa sana. Sasa simu zikawa nyingi, mashabiki, wadau, watu wa media kama hivyo. Ndo naingia huko mtandaoni naona nasema da, hawa ndo wachawi wenyewe hawa. Ambao Sharifu anasema wao ndo mume wao, wachawi wenyewe ndo kama hawa sasa. Kwa hiyo
Kwa taarifa hiyo umekuja leo kwa Sharif
niko vizuri. Niko vizuri yani.
kwa kujaribu.
Wao wajaribu tu, niko vizuri.
Sawa, kwa haraka haraka ili uweze kuendelea na majukumu mengine, unamwambia nini yule ambaye pengine anaamini haya ambayo yanafanyika hapa ni utapeli ama upigaji wa pesa, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao Sheikh Sharif alibahatika kuweza kukusaidia, ni kitu gani unawaambia hawa?
Mimi nawaambia haya mambo ni imani. Chochote usije kwa kujaribu, ukija kama imani yako imekubali, kwa sababu maneno yanayotaja hapo kwa sisi Waislamu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapa hakuna kibuyu wala uchinji jogoo hapa wakaachwa akarukaruka, unafanyiwa dua, usio bwana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kumtaja Mwenyezi Mungu katika kusudio lako kuna ubaya. Kwa hiyo ni watu waache imani za kipotofu, isipokuwa mambo sasa hivi yapo kidigitali, labda watu wanashangaa kuona upande wetu vinafanyika hivi vitu, kwa sababu na ndo jamii nataka hivyo, lazima tu update mikutano ili kuwepo toka enzi na enzi. Sema tu ilikuwa haipo katika ukubwa huu, vyombo vya habari, watu kupostiwa katika mitandao ya kijamii, lakini sasa jamii ndo inataka hivi kwa sababu taarifa ipo kwenye social network. Kwa hiyo labda vile inavyopostiwa, kuna wale ambao bado wao hawataki kutoka kwenye utandawazi, wanaona kama ah bana inakuwaje hii. Ndio maana leo nimekuja nimesema mimi ndo chawa wa Sharifu, chawa wake.
Sawa, Mkojani kishajitangaza yeye ni chawa wa Sharifu. Sasa hapa nakwambia
Atakapokuwepo nipo, yani naye, si unajua machawa wanavyokuwa ni naye, akienda mkoani Sharifu naye, akiwa da naye, Sharifu chawa wako mie. Wao wakikusema niachie mie, mie nitadili nao kwenye comment. Haya nisemeni mie.
Kuchanganya na zile hesabu ulizokuwa unapewa pale jukwaani basi.
Yani niko sawa, mimi si nishavurugwa, utaniambia nini mtoto mdogo wewe?
Sawa Mkojani, sisi tunakutakia kila la kheri bwana.
Inshallah jamani, mbaki salama.
Haya. Shukran sana wewe ambaye unafuatilia Firdaus TV. Tumemaliza hivyo kuzungumza na Mkojani. Sasa hivi tunaenda kuzungumza na Chandimu. Kwa wale ambao mnamfahamu Chandimu, Wote hawa wamefika hapa katika viwanja hivi vya Villa hapa Mtoni Mtongani kwa ajili ya kuja kudiriki ile dua kubwa ambayo inasomwa hapa siku ya leo, na ni miongoni mwa zile dua ambazo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anaziandaa, huwa anaziandaa na kutembea maeneo mbali mbali. Kama hiyo haitoshi, basi kwa wewe ambaye huwezi kuhudhuria dua hizi, basi unakaribishwa pale katika ofisi yake ambapo utapata nafasi ya kuhudumiwa private, yani inamaanisha maradhi yako, shida zako itakuwa ni siri yako baina ya wewe pamoja na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji dawa pengine zikufikia ambapo upo, tunatuma dawa sehemu yoyote ambayo upo kwa gharama nafuu zaidi. Unachotakiwa wewe kukifanya ni kuwasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapa chini. Huyu anaitwa Chandimu. Wote hawa ni mashehe leo. Sheikh Chandimu na yeye pia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Ah, salama kabisa.
Unamzungumziaje Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ikiwa leo ni miongoni mwa watu ambao leo tumekuona umekuja hapa pamoja na Mkojani? Sasa kwa ufupi ningetamani kusikia unamzungumziaje Sheikh Sharif
Sheikh Sharif Firdausi ni mtu, cha kwanza ni mtu mwema, ni mtu mwenye upendo, ni moja kati ya sapoti yangu kwenye, yani ni moja kati ya sapoti yangu kubwa sana kwenye sanaa yangu, kwa sababu ni mtu ambaye ni rafiki yangu, ni kijana mwenzangu, waga ni ananishauri vitu vingi, lakini pia yani tuseme mafanikio, nyuma ya mafanikio yangu na Sheikh Firdausi pia yupo.
kutokana na hizi dua ambazo huwa anazifanya?
Yeye kutokana na dua ambazo anatufanyia mara kwa mara, mimi Mkojani pamoja na timu yetu nzima. Kwa hiyo zimekuwa zikituongoza na zikitupa mwanga mzuri kwenye sanaa yetu, lakini pia kwenye maisha yetu.
Kwa yule ambaye anakutazama muda huu na pengine haamini kile ambacho kinaendelea, anahisi pengine ni upigaji tu, hakuna mtu ambaye anasaidika, ama Sharifu yuko kwa ajili ya pesa na nini, unamwambia nini?
Kwa huyo mtu ambaye haamini, hebu kama yeye ni mchawi basi ajaribu kumjaribu kidogo Sheikh Firdausi, alafu ataona atakavyotekenywa. Yaani we kama uamini alafu una vitu vyako ambavyo wewe unaviamini tofauti na dini, hebu njoo kidogo mjaribu kidogo Sheikh Firdausi, alafu utaona. Ndio maana akajiita mume wa wachawi na wanga.
Wewe una maneno basi. Sawa, nakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki zako hapa leo ambao wanafuatilia Firdaus TV.
Mashabiki zangu, mimi mwenyewe hapa Chandimu Ugwadu kutoka Tanga Mashewa tipo hapa kwa mume wa wachawi na wanga mzee. Msione Chandimu kila siku anazidi kupanda stage kwa sababu ya Sheikh Firdausi. Dua zake pamoja na maombi yake ndo kila siku yanazidi kuniongoza. Kwa hiyo hata nyinyi msiache kwanza kuzifollow page za Firdausi, lakini pia vile vile mumtafute Sheikh Firdausi kwa dua mbalimbali, muache kwenda kwa waganga, muache kwenda kwa wachawi. Mungu yupo na uchawi pia upo.
Sawa Chandimu, sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya, sawa, tunamaliza hivyo na Chandimu. Mimi nikwambie tu tunaweka nukta hapa baina ya maongezi haya ambayo tulikuwa nayo mimi Mkojani pamoja na Chandimu. Hii inadhihirisha dhahiri shahiri kuwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri habahatishi. Hawa ni watu ambao wana nafasi kubwa katika jamii. Kama ungepata nafasi ya kuona basi watu ambao wametuzunguka hapa wanatuangalia, ungeona ni kiasi gani watu hawa wanaheshimika na wanapendwa katika jamii hii. Sasa kwa haya, hii inatosha kukuonyesha wewe kuwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ana nafasi kubwa sana ya kusaidia kila mtu, haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi ni nani. Ni kusihi kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili wa kwanza kupata haya yote ambayo yanaendelea kupitia Firdaus TV. Mimi naitwa Farida Saif, tukutane tena wakati mwingine. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.